Karibu Tuzo Online.
Wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa inaelekea ukingoni, ndo kwanza bado haijamalizika, lakini vikumbo vya usajili vimekuwa vikubwa kwelikweli, na kila club tayari kama vile imeanza kupiga mahesabu juu ya msimu mpya ambao unafuata na kuona kama hesabu za msimu huu wa mwaka 2021-22 zimemalizika hivi, japokuwa bado bingwa hajajulikana mpaka hivi sasa. Sasa vikumbo vimeanza hasa baada ya klabu za Simba na Yanga kuonekana kuna namna ambazo zinataka kufanyiana umafia kwenye usajili juu ya wachezaji. Mojawapo ni juu ya mchezaji Bernard Morrison. Taarifa nyingi zimeripoti kwamba Bernard Morrison anarudi katika klabu ya Yanga, lakini pia Luis Jose Miquissone anarudi kwa mkopo katika klabu ya Simba, na hasa baada ya taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Simba kuhusu mchezaji Bernard Morrison. Katika mstari wa mwisho kabisa ule Simba imeandika inamtakia kila la heri Bernard Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye, wakimaanisha kuna safari mpya ya Bernard Morrison kwenye maisha yake ya soka. Na Haji MANARA yeye aliandika maneno haya na kuomba msamaha kwa Bernard Morrison, vitu ambavyo vinaendelea kuashiria ama dalili ambazo zinaendelea kuashiria juu ya mchezaji Bernard Morrison ama kurejea katika klabu ya Yanga, lakini kuondoka pia katika klabu ya Simba. Haji MANARA yeye aliandika katika moja ya posti zake akisema kuna mambo mengine Morrison tulikuwa tunamsingizia tu, wala hayupo hivyo, jamaa ni very gentleman, kisha mcheshi. Samani Bernard pale tulipokukosea, tusamee sisi tumekosa. Watanzania kwa umoja wetu, bila kujali itikadi zetu za kishabiki, tunakukubali sana. Mkibisha na tuma picha ya kochi jeupe mparalyze kabisa, akamtag Bernard Morrison. Huyo ni Haji MANARA akimuomba msamaha Bernard Morrison, lakini pia akionyesha kama kuna kitu ambacho kinaendelea baina yao na Bernard Morrison, huku Bernard Morrison mwenyewe katika clip ambayo yupo na Aishi Manula anaonekana kusema bado yupo sana Simba, yani yeye na Simba ni dam dam, lakini taarifa ambayo imetoka na klabu ya Simba inatoa ukakasi. Mchezaji Luis Miquissone ambaye anacheza katika klabu ya Al Ahly yeye hajawa na nafasi ya kutosha katika kikosi cha Al Ahly, na pia kuelekea mchezo wa nusu fainali wa klabu B, Luis Jose Miquissone amepata majeraha ya nyama za paja ambayo yatamweka nje kwa mwezi mmoja, na mikakati ya Al Ahly wao wanaonekana kutaka kikosi ambacho kitawasaidia kupambana ili waweze kubeba ubingwa wa klabu kwa upande wa dunia, michuano ambayo huwa inafanyika ikihusisha vilabu kutoka mabara tofauti tofauti ambao wamekuwa mabingwa kwenye michuano ya klabu bingwa kwenye bara husika. Sasa taarifa mbalimbali zimeonyesha kuwa Luis Jose Miquissone anaweza kutolewa kwa mkopo kurejea katika klabu ya Simba ili kupisha mchezaji mwingine katika klabu ya Al Ahly ambaye ataingia kwenye kikosi kutokana na Luis Jose Miquissone kukosa nafasi kwenye kikosi hicho. Sasa Ahmed Ally, baada ya uwepo wa taarifa hizi ambazo zinaendelea kuvuma kwa kasi kweli kweli, yeye akaona asikae kimya akisema kwamba mmeanza cheap propaganda kuhusu wachezaji wetu. Sisi tunafurahi kuona mnawaza wachezaji wetu. Hii ina maana kuwa mnakubali kuwa tuna wachezaji ambao wanaweza kuwasaidia. Sisi tunawaza kusajili wachezaji kutoka Raja Casablanca, nyie mnawaza kusajili wachezaji ama mchezaji kutoka Simba. Kila mtu anamuwaza mkubwa wake, lakini tuwaambie tu hatubabaishwi na propaganda rahisi kama hizo. Focus yetu ni kuwashusha hapo mlipo kileleni, na kama haitoshi huyo mchezaji mnayemzungumzia tunaweza kumsajili alafu tukawapa kwa mkopo. Hamtutoi relini kwa propaganda za Nasal School. Akimaliza hivyo Ahmed Ally, lakini akisema kwamba kwa upande wao pia klabu ya Simba hawezi kumwacha mchezaji ambaye wanamhitaji kwelikweli aende katika klabu nyingine. Dirisha la usajili linakuja na mambo yameanza kuwa ya moto mapema tu.
Hata msimu ukiwa haujamalizika. Sisi tutaendelea kukupa update zote juu ya kile ambacho kinatokea na nafasi ya timu mbalimbali kuweza kufanya usajili wa wachezaji mbalimbali. Kama bado huja subscribe, nikumbushe tu kusubscribe hivi sasa ili uendelee kuwa nasi na kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea punde tu ambapo tunakuletea hapa.